E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya mwanadada Fahyma kuingia kwenye Huba rasmi na sasa hivi maanake ukiachilia mbali na mitindo ameanza tena uigizaji kwa mara nyingine tena. Kwa wale ambao wanamfahamu mwanadada Fahyma tokea kitambo watakuwa wanafahamu zaidi vizuri historia yake kwamba bwana alianzia kwenye uigizaji video queen, mara wengine wanasema alikuwa ni mtangazaji na nini, akaacha akaingia kwenye mitindo. Sasa hivi amerudi tena kwenye uigizaji, unaona bwana. So yeah, japokuwa watu wengi sana sasa hivi wanadai kwamba Fahyma amefanya hivyo baada ya kuona Paula sasa hivi anatamba kwenye uigizaji, unajua zile kwamba bana, baada ya kuona Paula yuko kwenye uigizaji na watu design kama hawamkubali, kwa hiyo Fahyma akaamua kuingia na yeye kwenye uigizaji ili aweze kumuonesha Paula namna ya kuigiza. Noma kweli kweli. So haya ni mawazo tu ya watu, ni kwa sababu wote hawa sasa hivi ni waigizaji. Sasa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba soon tutamuona Paula kwenye Jua Kali, tuko hapa kwamba kama Fahyma yuko kwenye Huba soon Paula ataonekana kwenye Jua Kali, kwa sababu Jua Kali inasimamiwa na mama mkubwa wa Paula ambaye ni Lamata. Lamata ni rafiki wa karibu sana na Kajala Masanja, kwa hiyo watu wanadai kwamba Paula ataingia kwenye Jua Kali. Huyu akaja akasema kwamba anashinda Paula na mbali kwamba anashinda Paula na mbali, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Fahyma kazuri jamani nyie. Kwa sababu kwamba asema nini? Kapendeza bwana huyu malkia. Kwa sababu kwamba kipaji anacho, alafu ni mzuri kweli kweli, hateteleki jamani. Naona bwana kwamba Fahyma kipaji anacho, lakini pia hateteleki. Watu wanasema Paula uigizaji wake ni kama anasoma script, anasoma kwenye gazeti, anasoma yani hayuko serious kwenye sehemu ya kulia, ya anacheka kwenye sehemu ya kuwa serious anatabasamu, kwa hiyo hajui kuendana na scenes. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema hivi wewe ni timu Fahyma au timu Paula? Maana una kaunafiki fulani hivi, sema utafika mbali. Mashallah, alikuwa anaambia mwenyewe page. Huyu akaja akasema anajishaua sana tatizo. Anasema kwamba alafu kwamba anajishaua sana apunguze, alafu na kuongea kama anasoma pia ajirekebishe. Huyu akaja akasema kwamba du, Fahyma kaweza. Huyu akaja akasema kipaji anacho mama na mama, kwa sababu kwamba mashallah jamani. Huyu akaja akasema naomba nianze kufuatilia rasmi, kwa sababu kwamba anaweza bwana, kwa sababu kwamba anaweza sana, kwa sababu kwamba hii movie tamthilia toka hajaolewa nikaja kwamba toka sijaolewa nikaja kuolewa nikabeba mimba nikazaa mtoto, sasa hivi ana miaka 4 na bado nimeachika, kwamba na nimeachika bado tuipo. Tamthilia ya Huba ina miaka 7. Kwa hiyo hapa anasema kwamba alikuwa hajaolewa akaolewa akabeba mimba, sivyo mtoto ana miezi 4, ana miaka 4 na ameshaachika, lakini tamthilia bado nazidi kupepea mawinguni. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema hata mimi rasmi naanza kufuatilia. Huyu akaja akasema nakupenda sana Fahyma, Mungu atazidi kukubariki zaidi, kwa sababu kwamba hamna kitu hapo. Huyu akaja akasema kwamba na mimi nakwenda jamani. Huyu akaja akasema nyie, mimi nachoka yani da. Kwa sababu kwamba we, anasema sasa hivi 3 kamili nitakuwa nakaa na remote yangu sabreni. Kwa hiyo emoji ya kucheka kwamba bwana sasa hivi 3 kamili atakuwa na kaa zake na remote yake sebreni. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa mbona Huba kama isidingo, yani tangu niko primary hadi sasa niko chuo kikuu lakini bado ipo. Huyo akaja akasema nyie katoto bado kabichi kabisa aka Kafaima watu wanakasifia bwana kwamba bado ni katoto kabichi katamtam.
Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa kweli kila kitu anafanya Paula anataka na yeye afanye. Huyu mwingine pia akaja akasema Fahyma alikuwa anaigiza kabla hata ya kuwa na Rayvanny. Tatizo lenu haufuatilii tamthilia. Anasema unakuja kupaniki tu bure. Huyu akaja akasema umejaa chuki tu. Anasema message yako inadhihirisha kabisa kwamba we ni mchawi, pole sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Nandy anatoka na nani huko kwenye movie? Kwa sababu pia Nicole na mastaa wengine wako huko. Alafu vipi wewe ukiingizwa mule utatoka na nani? Anasema kwamba tukuulize kwa sababu nadhani unadhania kila Bongo Movie ni malaya. Huyu akaja akasema wewe unakaa ujinga fulani hivi, yani akili zako kisoda. Kwani uliambiwa mtu kuigiza mpaka apite na mtu? Wewe naye vipi wewe? Haya ndo maisha mmeshazoea. Kwa hiyo watamani ungelikuwepo wewe, wakuweke ili upite nao wote. Anasema kwamba du, mjane wewe unasutwa bure. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema nilikuwa nahisi Fahyma anajiedit sana, kumbe kazuri bwana. Hata picha kwenye picha za Insta hazimtendei haki. Huyu akaja akasema hana uzuri wowote, kwa sababu kwamba watu wengine ni vituko tu. Anasema mwanaume unamuonea wivu mwanamke, kwa sababu kwamba ni mzuri, acheni wivu na chuki jamani. Huyu akaja akasema hujamuona live utanyamaza, ni mzuri kushinda hata kwenye hizo video. Kwa sababu kwamba nimemuona, kwani nyie mna shida gani jamani? Kusifiwa Fahyma nyie kinawachokonoa nini? Hebu mnipishe hapa. Fahyma ni mzuri bwana, period. Huyu akaja akasema walio mfahamu Fahyma jana watasema mengi sana, lakini Fahyma ni mwigizaji mzuri toka zamani. Sema aliacha na ni mtangazaji mzuri sana. Aliacha pia akajikita kwenye mitindo. Ni kama Gigy Money tu, apart from kubwatuka mitandaoni ni mtangazaji pia, na yeye aliacha kipindi ana ujauzito wa Maira. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia, kama huna DSTV kojoa kalale. Yeye akaja akasema nilimfahamu Fahyma kupitia maigizo kabla hata ya kuwa na Rayvanny. Sasa waliomjua juzi ndo wataanza kupayuka hapa. Kwa sababu kwamba yani ni shida kweli kweli, achana nao hao.